Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Kwanza namshukuru Mungu, lakini nataka nizungumze faida ya kuoga baharini. Unapooga baharini mambo saba yanaondoka. Kwanza, nuksi aina saba zinaondoka, lakini unafungua riziki aina saba. Waja'alna minal ma'a kulla shay'in hai. Unapokoga katika bahari kabla ya magharibi kuzama, chini ya magharibi, bimaana kuanzia wakati wa alasiri mpaka saa 10, saa 9, ni mida mizuri sana katika kusafisha mwili wako na kuondosha nuksi zote za kijini na nuksi zote za masubiani. Lakini unapooga katika maji ya bahari, maji ya bahari yamekuwa na faida kubwa sana. Faida mojawapo ni kutakasisha mwili wako kuonekana, kutakatisha mwili wako kuonekana kama mwili huo ulikuwa umefungwa na vifungo vya jini ankisi ama jini khawasi. Jini khawasi ni jini ambaye ili kumuondoa kwake ni lazima upate maji ya bahari. Unapopata maji ya bahari, maana yake unamuondoa jini khawas. Na maji ya bahari unapokoga siku saba, na baada ya kukoga siku saba na ukasoma Yasini Mubin, ukifika pale kwenye Mubin, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin, ukifika Mubin unatia nia yako, unazungumza katika shida yako, katika kile unachokihitajia, basi Mwenyezi Mungu anakuondoshea nuksi, anakuondoshea maradhi mabaya, anakuondoshea vifungo, anakuondoshea wasiwasi. Mwenye kuota ndoto za kutisha aje akoge maji ya bahari. Mwenye ambaye hafanikiwi katika hatua ya maisha yake, madeni yamemwandama, nuksi zimemwandama, vifungo vimemwandama, akoge maji ya bahari siku saba. Kwa ambaye ameenda kuomba kazi na baada ya kuomba kazi ahadi zimekuwa nyingi, bimaana kwamba apewi kazi, basi aje akoge maji ya bahari siku saba. Maji ya bahari hayahitaji dawa yoyote, ni wewe tu kwa muda wako na wakati wako na nafasi yako kuja kukoga. Na ukija kukoga maji ya bahari, basi utaomba dua yoyote iliyokuwa nzuri. Kama riski utaomba rabbana atina fid dunya hasana allahumma ij'alna rizqan halalan tayyiba, Mwenyezi Mungu akufungulie na kukupa riziki iliyokuwa nzuri. Lakini pia angalizo kwa wale wanaopenda kukoga baada ya magharibi, kwamba jua likishazama wanajisababishia matatizo ya kukumbwa na majini ya kiankisi, majini ya kihawasi. Kwa hivyo leo nimekuja baharini kukupa faida wewe utakayekoga maji ya bahari siku saba, utafungua mambo saba, utafungua riziki saba, utafungua vifungo saba. Vifungo saba ni vipi? Riziki saba ni zipi? Sasa niendelea kusubscribe YouTube yangu Sheikh Sharifu Majini ili uweze kupata faida na kujua kwamba Sharifu Majini International ameniambia nikoge siku saba katika bahari. Na unapokoga katika bahari, nuia dua yoyote unayoitaka, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia na mambo yako yote yatakuwa mazuri. Mimi nimekuja leo nitakoga hapa siku ya kwanza na nitakoga siku saba mfululizo. Kuna jambo langu muhimu sana adhimu nataka Mwenyezi Mungu anitatulie, kwa sababu hakuna maji mazuri ya kukoga isipokuwa ni maji ya bahari. Maji yana faida kubwa sana. Maji ya bahari yana virutubisho vingi sana, lakini maji ya bahari ni dawa. Maji ya bahari pia yanasaidia kukufanya upate utulivu katika ubongo mkubwa wa medula oblongata. Na hii ndio bahari yetu kama mnavyoiona hiyo. Mashallah, alhamdulillah, nimekuja leo baharini. Mbele kule kuna kaburi la Sharifu, lakini pia tutakuja tutazungumza kaburi la Sharifu kwamba watu gani wamekuwa wakija hapa kutoka sehemu mbalimbali. Alamsiki na Mungu akubariki.